Kama ni mara yako ya kwanza kubonyeza hii video, basi ujue hii ni part 2 ya movie yetu ya Beggar's Love. So unaweza ukaangalia kwanza part 1 ndio uje kuangalia hii part 2. Part 1 utaiona kwenye description, nimeweka link, lakini pia kwenye comment pale, comment ya kwanza utaona link ya part 1 ili uweze kuendelea na hii movie tulipoishia. So mimi naitwa Lil CK, usisahau kuangalia part 1. Claire anaonyesha maumbile yake pale, anashusha shusha kamera kama unavyoona hivyo, anasema unaona mpenzi, unaona nilivyonoga. Yaani siku hiyo ukiniona wewe utaenjoy kinoma, umeona eh? Jamaa yetu anaonyeshwa video hapo, lakini sasa bahati mbaya Kevin alikuwa anasikia maneno na anamuona alichokuwa anakifanya pale. Basi Claire akaanza kuzuga, sikiliza, umeona hii ni nguo nzuri sana aisee, umeona nilivyokuwa imenikaa. Kevin akasema unadhani mimi sijakusikia ulichokifanya, unanichiti? Claire akasema nakuchiti? Akasema nimesikia kila kitu. Akasema wewe ni mpuuzi. Yaani mimi naongea na mtu ambaye ameniuzia nguo na muonyesha the way imenikaa, unaniambia nimekuchiti. Nimekuchiti vipi? Au wewe ndo unanichiti? Basi unaambia huyu mwanamke akageuza kibao kwa Kelvin. Kelvin akawa amesikia kabisa maneno kwamba mwanaume anaongea na anasema kwamba amemmisi siku hiyo atafaidi akimuona, lakini Claire akawa amebadilisha maongezi na akaondoka. Basi ikabidi Kelvin aje kumwambia rafiki yake ambaye ni Clems, akamwambia kwamba nimemsikia. Clems anasema hamna bwana, utakuwa umesikia vibaya. Itakuwa alikuwa anaongea na mtu ambaye amemuuzia nguo. Akasema hamna wewe, mimi nina akili vizuri, nimemsikia mwanaume anasema kwamba eti nitafaidi hiyo siku. Umeona? Akasema kweli? Claire anaweza akafanya hichi kitu? Akasema ndio. Huwezi kuamini, ndio yeye alikuwa anafanya hicho kitu. Akasema mimi siwezi kuamini kabisa. Basi leo kunaambiwa ikabidi jamaa yetu Kelvin aende na Angel kwa kina Chisam. Basi unaambiwa Angel amefurahi sana baada ya kumuona Chisam, na baba yake akawa anashangaa mbona Angel amekuwa na furaha sana akimuona huyu binti, inakuwaje? Basi wamekaribishwa hapo, na by the way unaambiwa Chisam akawa amewapikia chakula pale, supu fulani amazing, wakawa wanakula wanafurahi kweli kweli. Basi baada ya muda kwenda wakawa wanaondoka zao, na jamaa yetu akamwambia mwanae kwamba mimi naenda kwenye gari kwanza nisubiri, alafu nataka niongee kidogo na Chisam. Basi walivyokaa hapo, jamaa yetu akasema kwamba nilikwambia nakusaidia pesa ya kuweza kuchangia matibabu ya mama yako, kwa hiyo kesho naomba ufike nyumbani asubuhi nikupatie ile pesa. Basi unaambiwa Chisam akasema kweli? Akasema ndio, niko serious. Akasema ah, nashukuru sana. Jamaa akasema usijali, nikumbatie basi. Basi unaambiwa Chisam akamkumbatia mshikaji na akawa ameagwa hapo. Basi unaambiwa wanarejea nyumbani, si wanamkuta bwana Claire amekunywa pombe na hangover imempanda, unaambiwa anatapika tu hapo, amejilaza, tumbo linamkata kinoma. Basi wakawa wanashangaa, mtoto anaangalia mama yake alivyokuwa amelewa chakali chakali. Baba akasema yeye mpanda chumbani mara moja, usione haya mambo. Umeona? Sasa jamaa yetu amemchukua hapo Claire na amempeleka chumbani. Sasa baadaye anakuja kumuuliza kwamba unafanya kitu gani mbele ya mtoto? Unalewa mpaka unashindwa kujielewa. Claire anasema si ni bora nimelewa nyumbani, nimeanguka nikiwa nyumbani, ningekuwa huko nje. Mbona upendi mazuri yangu mimi wewe? Una kitu gani? Jamaa akasema sio mazuri yako mimi siyapendi, hamna. Sikiliza nikwambie kitu, umefanya vile mbele ya mwanao. Mwanao amekuona. Akasema ah, kwa leo amekuwa mwanangu, si ndio? Nilijua tu una mapenzi na mimi. Sasa kumbe story iko hivi. Yule mtoto bwana sio mtoto wa Kelvin. Yaani alimkuta huyu mwanamke ambaye ni Claire, alimkuta akiwa na ujauzito wa miezi 2 na aliachwa na boyfriend wake. So Kelvin alikuwa amempenda huyu mwanamke na akakubali kuweza kulea hiyo mimba na akaa amekubali kwamba huyu mtoto akizaliwa atakuwa wa kwake. Umeelewa? So huyu mwanamke kwa drama zote anazozifanya, kumbe hata mtoto sio wa Kelvin, lakini anamfanyia vitimbwi Kelvin. Hichi ni kitu ambacho ni cha ajabu kinoma. Na hapo amemchana kwamba kumbe siku zote unamuita mwanangu kwa sababu huoni kama vile wewe ni mwanao. Umeona? Sasa hichi ni kitu ambacho alikuwa anatafuta tu sababu ya kuweza kuachana na Kelvin. Basi unaambiwa kama amempigia moja kwa moja Nancy, anasema Nancy, naweza nikaja nyumbani kwako leo? Siwezi nikulala kwenye hii nyumba, yani hii nyumba nimekerwa siku ya leo. Naomba nije tu kwako. Umeona? Basi unaambiwa siku imebadilika na leo tunamuona jamaa yetu Kelvin alikuwa amekaa na Angel hapo na akaanza kuwaza mambo ambayo yalikuwa yanatokea back in the days, kipindi ambacho huyu mwanamke Claire alikuwa ni mjamzito. Basi alikuwa anamhudumia kwa kila kitu naambiwa, yani alikuwa anamsumbua, lakini jamaa alikuwa ajali. Mimba sio ya kwake, lakini alikuwa anaijali kama vile yeye ndo baba wa mtoto. Basi leo jamaa akamfuata leo Claire na akamuuliza kwamba Claire, kuna kitu gani ambacho kimebadilika? Mbona kama huko sawa kabisa? Claire akasema mniache nilale, nimechoka mimi. Akasema ah, naomba tuongee, niambie kitu gani ambacho kimebadilika ambacho wewe kinakufanya uwe tofauti na zamani. Akasema kitu gani? Nimeshakwambia niache, au unataka nikwambie ukweli kwamba mimi sikuhitaji? Niache basi, niache nilale, usitaki kuibua mambo mengine ambayo mimi siyataki. Umeona? So jamaa yetu akawa ameona okay, sawa. Basi leo naambiwa ni siku ambayo tunajua Chisam aliambiwa aje kuchukua zile pesa. Basi amefika hapa, Claire alikuwa anatoka, akasema wewe mwanamke, umefuata nini kwenye nyumba yangu tena? Unataka kuja kumuiba na mume wangu, si ndio? Una akili vizuri. Sasa wakati anaongea maneno, Kevin akawa ametokea. Umeona? Na akasema unamfukuza aende wapi? Huyu ni mgeni wangu mimi, kwa hiyo Chisam, karibu ndani. Basi akawa ameingia ndani hapo na tunamuona Angel alikuwa na furaha kinoma. Jamaa yetu akasema karibu, hapa ni nyumbani kwangu mimi. Jamaa akawa amemwambia kwamba forgot kuhusiana na huyu mwanamke, huyu ana maneno sana, kwa hiyo uwe tu huru. Akasema sawa, nikuagizie nini? Akasema usiniagizie kitu kwa sababu nipo hapa naweza nikapika. Basi unaambiwa akaonyeshwa jiko na unaambiwa kama amepika, wamekula, wameenjoy kwa pamoja hapo, na jamaa yetu akawa ametoa cheki amempatia Chisam. Akasema nadhani hiyo pesa itaweza kuwasaidia kidogo. Unaambiwa ametoa 1 million naira. He? Chisam akawa anashangaa, 1 million? Akasema ndio, hiyo ni pesa ni kidogo itawasaidia. Akasema kidogo? Hii ni pesa ambayo tunahitaji, unasema pesa kidogo? Akasema hamna bwana. Akasema mtaongezea na kitu ambacho mlikuwa nacho, alafu mtaweza kufanyaje? Mtaweza kufikisha matibabu. Akasema aisee, yani hii pesa ni kila kitu. Yani imebaki kazi kidogo sana tuweze kufanikisha operation na mama yangu aweze kuniona pia. Basi akawa amefurahi kinoma, amempelekea mama yake hiyo check. Mama amini, unaambiwa 1 million naira, anaimba tu mwenyewe hapo, anasema mama yangu, huyu kijana abarikiwe jamani. Mimi natamani yani Mungu sijui umfanyie nini huyu kijana, ana moyo wa kitofauti sana. Basi mama anaimba, anacheka na furahia sana mpaka akaanza kutoa machozi. Unaambiwa Chisam akasema mama ndo hivyo, kuna watu bado na moyo mzuri huko nje. Akasema kweli mwanangu, nimeamini hicho kitu. Huyu Mungu aweze kumbariki huyo kijana aisee. Basi mama akawa amefurahi kinoma. Basi leo naambiwa huku jamaa yetu amerudi kutokea kazini, anamkuta Claire alikuwa anapanga nguo. Anashangaa, wewe nguo unapanga unaenda wapi? Claire anasema kwamba nina safari ya kwenda Abuja, naenda kaa kama wiki moja hivi, kwa hiyo nawaacha hapa nyumbani. Akasema na unamwacha na Angel na nani? Akasema si wewe upo au umemchoka? Niambie kama umemchoka. Basi unaambiwa jamaa kama amechukia sana. Kweli binti akawa amechukua ndege na ameenda Abuja. Ametua Abuja, yupo kwenye hii nyumba hapa ambayo aliambiwa afike. Anasema ya mimi ndo mgeni wa Fredo, mwambie nimefika. Basi akasema sawa. Basi unaambiwa baada ya muda kuna huyu jamaa ametokea akampiga unaambiwa sumu kwenye pua, yani sumu ile ya kulala, na moja kwa moja huyu binti akawa kama ametekwa. Basi huku naambiwa leo chifu amekuja kwenye nyumba yake pale na anaambia leo niliwaambia muondoke, kwa hiyo kusanyeni kila kitu chenu muweze kumuondoka hapa, siwataki. Basi mama Chisam anasema kwa nini unatufukuza chifu? Tumekufanya kitu gani? Akasema sikiliza, ondokeni, mimi siwahitaji. Nyinyi si mnadharau. Umeona mwanao alichonifanyia? Umeona? Naomba muondoke. Muondoke kabisa kwenye nyumba. Umeona? Sasa huku upande wa pili tunakuja kumuona Claire alikuwa ametekwa na jamaa anasema kwamba umekuja kumuona Fredo? Sasa Fredo mwenyewe ndo huyo hapo. Yaani zile picha ambazo alikuwa anaziona Instagram zilikuwa ni za mtu mwingine tofauti. So hawa ndo walikuwa kwenye hiyo account nyuma yake wanawachezea wadada na wanawateka, baadaye wanawataka watoe pesa kwa ajili ya kuweza kuachiwa. Basi unaambiwa, anasema sasa sikiliza, inabidi ufuate kila kitu tutachokitaka, sawa? Huyu ndo Fredo sasa, umeelewa? Basi wakawa na tania tania hapo, umeona? Anasema kwamba tutawapigia simu wapendwa wako wote na itabidi watume pesa ili uweze kuwa hai, sawa? Basi tunarejeshwa kwa Kelvin huku. Kelvin anasema kwamba huwezi kuamini Claire ameondoka, ameenda Abuja na nadhani ameenda kwa yule mwanaume ambaye alikuwa anaongea naye. Jamaa anasema kweli? Akasema ndio, huwezi kuamini, ila ndo kilichotokea. Umeona? So jamaa yetu akasema kwamba kama ameamua kufanya maisha na kumbuka kwamba ulikuwa unamlelea mpaka mwanae, hebu achana na huyu mwanamke. Umeona? Basi moja kwa moja akawa amepokea simu kutokea kwa Chisam na Chisam anasema kwamba tumepata matatizo mara moja, unaweza ukaja? Basi jamaa akasema nakuja sasa hivi. Ameenda anawakuta barabarani hapa, walikuwa wanasubiri msaada. Yaani hiyo simu yenyewe wameazima kwa mpita njia tu hapo. Basi unaambiwa huku mama anauliza kwa nini umemfanya nini chief? Mbona sielewi? Umeona? Basi Chisam anasema mama, sikutaka kukwambia lakini nilivyoenda ofisini pale siku ile chief alitaka kulala na mimi ili aweze kutusaidia. Basi unaambiwa mama akaanza kulia akasema aisee, yani yule jamaa Mungu atamlaani. Yani baada ya kujifanya familia siku zote kumbe alikuwa anakutamani. Na mimi nilikuwa najua tu anataka kufanya kitu kwa ajili yako kwa sababu angekuwa na moyo wa kukusaidia, wa kunisaidia angenisaidia muda mrefu. Kwa alitaka kulala na yeye binti yangu kwa ajili ya aisee, yani siamini hichi kitu. Mama akawa analia, nasikia uchungu sana. Basi huku upande wa pili Claire anaambiwa kwamba haya tunampigia mmoja mmoja. Mwambie kwamba umetekwa na unahitajika utoe 20 million naira ili uweze kuachiwa. Sawa? Basi unaambiwa washikaji walikuwa wanaona kama vile wamewin maisha hapo. Na jamaa yetu tunamuona amefika huku kwa kina Chisam, amewakuta barabarani. Akamwambia nini, mna shida gani? Akasema tumefukuzwa pale tulipokuwa nakaa. Akasema basi msijali, mpanda kwenye gari tuondoke. Wameenda nyumbani moja kwa moja. Nakumbuka kwamba Claire alikuwa ameondoka, kwa hiyo ilikuwa kuna nafasi nzuri na kubwa kwa ajili ya hawa watu kuweza kuishi. Wamefika hapo, jamaa akasema mjisikie mpo nyumbani, sawa? Basi wakasema sawa. Wamekaa hapo, naambiwa Chisam anasema mama, huwezi kuamini hii nyumba ni nzuri.
Yani ungekuwa unaiona ni nzuri. Mama yake akasema usijali, yani sina haja ya kuiona, yani nimeingia moyo wangu uko na amani, una upendo, lakini pia nasikia harufu ya hii nyumba. Inaonekana kabisa ni nyumba nzuri na yenye amani. Basi ametokea Angel hapo, amemuona Chisom, akamkumbatia mamake na Chisom. Jamaa kama amefika hapo akasema kwamba karibuni sana, na hii ni simu ambayo nilikuwa naitumia zamani, mnaweza mkawa mnaitumia kwa sababu nimeona hamna simu yoyote. Jamaa akawa amempatia simu Chisom, basi unaambiwa akawa amepokea simu ilikuwa inaita hapo, ametoka nje. Basi Chisom anasema mama, angalia tumepewa smartphone. Mama yake anasema kweli? I say hii simu ni kubwa, umeona? Basi jamaa amepokea simu huko nje na akaambiwa kwamba Claire ametekwa na inahitajika 20 million. Basi amempigia Claims hapo na anampa hii taarifa kwamba huwezi kuamini Claire ametekwa Abuja na hao watekaji wamesema wanataka 20 million naira ili waweze kuachia, wamwachie huyu binti. Jamaa akasema kwa hiyo alikuwa ameenda kwa yule mwanaume kweli? Akasema ndio, huwezi kuamini, umeona. So jamaa akasema hii inatakiwa ni ripoti polisi. Claims akasema ya ripoti polisi, hiyo ni pesa ndefu sana, huwezi kutoa, umeona. Basi unaambiwa huku upande wa pili leo Angel alikuwa anasomewa hadithi na Chisom, wanapiga story hapo mpaka Angel akawa amelala. Sasa anaangalia mbona ni usiku alafu Kelvin hajafika. Akaanza kumpigia simu Kelvin. Kelvin alikuwa apokee simu na anamwambia mama yake kwamba Kelvin hajapokea simu na sasa hivi inaelekea saa 7 usiku. Mama yake anasema atakuwa amepata matatizo. Akasema sijui, lakini naomba Mungu aseme amepata matatizo. Sasa sijui yuko wapi, mbona hapokei simu? Anapiga sana simu na akamwambia mama yake nenda kalala, mimi ndamsubiri. Basi amekaa hapa anamsubiri. Unaambia jamaa yetu mida ya saa 9 ndo anarejea nyumbani. Akawa amemwamsha hapo. Chisom, amemwamka. Akasema ulikuwa wapi? Jamaa akasema kwamba nilikuwa polisi. Akasema ulipata matatizo? Akasema sijapata matatizo, lakini Claire ameweza kutekwa na watekaji wanataka 20 million naira. Akasema 20 million naira? Akasema ndio, na sijui alienda huko kufanya kitu gani, lakini ndio hivyo kilichotokea, lakini kila kitu kiko sawa, usijali. Basi unaambiwa ikabidi Chisom aende kwa mamake na amueleze kitu ambacho Kelvin amemwambia, na mamake akasema oho, yani kijana ameingia tena kwenye matatizo baada ya kutusaidia sisi, naye amepata matatizo, au sisi tuna mikosi. Basi Chisom akasema hamna mama, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Basi leo huku unaambiwa amekuja yule Nancy rafiki yake na Clem na Claire, akawa amemwambia Kelvin kwamba nisamee sikukwambia hichi mapema, lakini hichi ndio kitu ambacho Claire alikuwa anakifanya. Akawa amempatia Instagram, akasema huyu ni jamaa ambaye anaitwa Fredo, anasema yuko Marekani, ni Nigeria, na alikuwa anawasiliana na nani, na Claire, na akasema kwamba anampenda na wanataka kufanya maisha. Jamaa akaangalia picha akasema nyie ni wapuuzi. Huyu ni Marekani mweusi, anakaa Marekani huko, ni comedian, ni star. Alafu mnasema kwamba ni Nigeria. Alafu hii sio akaunti yake official, umeona? Basi unaambiwa moja kwa moja huyu jamaa kama amejua kabisa huyu mwanamke Claire alikuwa anaingizwa kwenye mtego na ameingia kwenye mtego kweli. Akasema okay, nashukuru pia kwa hizi information zitanisaidia mimi kuweza kuwapatia polisi, labda wanaweza wakafanya kitu. Akasema by the way nashukuru kwa msaada wako. Basi huku naambiwa siku ya leo na jamaa yetu amekaa huku akasema kwamba yule mwanamke bwana alikuwa ameenda kwenye hiyo, I mean, ameenda Abuja, alinidanganya anaenda kwenye sherehe ya rafiki yake, kumbe alienda kumuona mwanaume mwingine, yani alikuwa ananicheat, lakini ndio kimemkuta hicho kilichomkuta. Akasema aisee, kwa nini nakufanyia hivyo? Ni mwanaume mzuri hivi na ni baba mzuri, umeona? Jamaa akasema kwamba hata hivyo huyu mimi sio mtoto wangu wa damu, huyu ni mtoto ambaye nilimkuta naye, alikuwa na mimba miezi miwili. Akasema kwa hiyo yule sio mke wako? Akasema sio mke wangu mimi, umeona? So Chisom akasema kwamba Mungu atakusaidia utapata mwanamke ambaye anajielewa. Lakini pia vipi kuhusiana na Angel? Si unampenda sana Angel? Jamaa akasema yani nitafanya chochote kwa ajili ya Angel. Na Angel astahili kabisa kuwa na mama kama yule pale. Ndamuadapt huyu mtoto awe wa kwangu. Basi Chisom akasema kwamba anakuombea Mungu utapata mwanamke mzuri. Sawa. Jamaa akawa moja kwa moja nataka kumuonyesha kwamba nimekupenda wewe, lakini ndio hivyo tena. Chisom alikuwa ajiongezi. Umeona? Jamaa akataka kumkiss, Chisom akawa amekwepa hilo kiss na akawa amemwambia naomba nikalale, naomba nikalale mkuu. Ametoka huku kwenye ngazi, yeye mwenyewe akaanza kujichekelesha, akaona oho, kanipenda nini mshikaji, umeona? So akawa ameondoka zake, siku ikawa imeisha hivyo. Basi leo huku jamaa yetu yupo na Clems rafiki yake, na wakawa wamepiga story pale, na akawa ametokea Chisom ameleta pale kinywaji, na wakawa wanaangaliana sana na nani, na Kelvin. Na huyu jamaa yetu Clems akawa amenotice kitu, akaanza kumwambia oya, kitu gani kinaendelea? Mbona mimi sielewi nyinyi mnaangaliana angaliana hivyo? Akasema kitu gani kwani? Akasema ah, sijakuzoea hivyo wewe, kuna kitu ambacho unanificha. Akasema hamna kitu ambacho unafichwa hapo, wewe hujaona vizuri na maoni yako labda. Umeona? So akawa anamficha rafiki yake kwamba huyu binti pia amempenda. Basi ilikuwa ni siku ya mwisho, yani siku yake inayofuata ilikuwa ni siku ya operation ya huyu mamake na Chisom, ili aweze kuhakikisha kwamba anaenda kurejea tena kuona.
Basi amewagongea leo huku na anamwambia kwamba umepaki kila kitu kwa ajili ya mamako. Akasema ndio. Akasema ya, kwa sababu mnaweza mkakaa hata siku mbili hospitali. Basi unaambia mamake na Chisam akasema, yani sijui nikushukuru vipi, lakini wewe ni kijana wa kitofauti sana. Imagine una matatizo lakini bado hujakwepa kuweza kutusaidia sisi wenye matatizo pia. Yani una moyo wa kitofauti sana. Jamaa akasema usijali mama. Mama yake akasema nataka nikuone, yani natamani niweze kufanikisha, niweze kuona, nione mwanaume ambaye ana moyo mzuri ambaye ananisaidia mimi na familia yangu. Natamani sana nikuone. Basi Chisam akasema kwamba utamuona ni handsome kweli kweli. Jamaa akawa ameshtuka akasema kwa hiyo unahisi mimi ni handsome? Akasema hata hivyo najua ni handsome. Yani nikisikia tu sauti yake najua huyu ni kijana handsome. Basi nashukuru sana. Basi unaambiwa baada ya yule binti kuweza kusaidiwa, kwa sababu taarifa zilikuwa zimefika polisi na polisi wakafanyia kazi hilo swala. Amerejea leo nyumbani anasema kwamba naomba unisamee mume wangu, nisamee, naomba unisamee kwa sababu nilikuwa ni mjinga. Jamaa akasema huna haja ya kuniomba mimi msamaha mimi. Umenielewa? Cha kufanya wewe ni kuchukua mabegi yako uondoke. Na kitu ambacho mimi nitakusaidia, nitakupatia pesa ya kuweza kupanga nyumba lakini pia kuanzisha biashara, lakini siwezi nikakaa na wewe tena. Umeona? Alafu hicho sio kitu pekee. Kitu kingine ni kwamba Angel astahili kuwa na mama kama wewe kwa sababu una mambo ya ajabu sana, utamharibu mtoto. Kwa hiyo naenda kumadapt mimi Angel niwe babake, na wewe utakuwa unamuona tu kama mama yake, lakini hutakiwi kukaa naye. Basi unaambiwa huyu mwanamke alikuwa ana njia zaidi ya kukubali kwa sababu alikuwa anajiona mwenyewe ana roho za ajabu. Basi akasema naomba lakini uweze kunifikiria, labda unaweza kurejesha moyo wako tena. Basi jamaa akasema sidhani. Basi unaambiwa leo huku ilikuwa ni siku ambayo mama yake na Chisam ameshafanyiwa operation na mama yake anasema kwamba nashukuru sana, nategemea kabisa siku kadhaa naweza nikaona na nikakuona wewe pia. Natamani sana kukuona wewe, nataka na nimuone mwanangu, lakini pia nataka nimuone mtu ambaye amenisaidia. Angel akasema kwa hiyo hutaki kuniona mimi? Akasema hamna, na Angel wewe pia natamani kuona sana. Sawa? Basi wakawa wamefurahi kwa pamoja hapo. Leo kunaambiwa Claire ameenda kwa rafiki yake Nancy, anasema kwamba amenifukuza, amesema anahitaji tena. Nancy akasema sikiliza, nilikwambia wewe toka mwanzo kwamba wewe unafanya hichi kitu utakuja kujilaumu siku moja. Sasa hii ndio siku ya lawama. Alafu shukuru pia amekupatia hiyo pesa kwa ajili ya wewe kupanga, lakini pia kuanzisha biashara. Yaani ungekuja kukaa kwangu tayari mimi nimesharudiana na David, hata nafasi ingekuwa ipo pale nyumbani. Kwa hiyo shukuru Mungu umeachwa, lakini umepewa hata hiyo pesa. Umeona? Basi unaambiwa kaa analia tu. Leo kuna muona Chisam anafanyiwa surprise na Kelvin, amefunikwa hapo macho, anakuja kuambia fungua, kuna vitu vilikuwa vimeandaliwa mezani, chakula kizuri, maua. Umeona? So Chisam anasema mama yangu, sijategemea hichi kitu. Jamaa akasema ya, karibu. Na nimefanya hivi kwa ajili yako special. Akasema nashukuru sana. Akasema kaa hapo tupige story. Basi jamaa akaanza kumsifia Chisam, anasema kwamba wewe ni mwanamke wa kitofauti, ni mvumilivu, una upendo. Sijawahi kukutana na mwanamke ambaye ana upendo kama wewe, na natamani sana niweze kuwa na maisha marefu sana na mwanamke kama wewe. Kwa hiyo naomba tuanze safari mpya mimi na wewe. Basi unaambiwa Chisam akawa amefurahi sana na akasema pia anatamani sana kuweza kuwa na mwanaume kama jamaa yetu Kelvin kwa sababu ana moyo wa kitofauti sana. Wakawa wamegonga cheers pale. Unaambiwa wakawa wameanza maisha mapya, na nadhani ya ilikuwa ni maisha ya mapenzi. Yaani jamaa yetu alikuwa ameingia kwenye mahusiano na Chisam na maybe baadaye alikuja kumuoa kwa sababu hakutuambia mwisho wake ulikuwa vipi, na movie yetu kama imeishia hapa by the way. So hii ni movie ambayo ina mafunzo mengi sana. Niambie umejifunza nini kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK, lakini pia nitafurahi sana kuona comment yako hapo chini. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.